Kwa sheria yetu ya Tanzania tunasema kuwa mtoto ni mtu yeyote mwenye umri chini ya umri wa miaka 18. Huyo tunamtemu kama ni mtoto.
Mm.
Na mtoto huyu ambaye yuko chini ya uangalizi ya wazazi, wazazi au walezi wana wajibu kwa watoto wao, na wajibu wao kwa watoto ni kama ifuatavyo. Mzazi au mlezi ana wajibu wa kufuatilia mwenendo mzima wa mtoto wake, ikiwa ni pamoja akiwa anaenda shule, ana wajibu wa kumfuatilia kujua mtoto wake kama anafika shule au vipi, kufuatilia maendeleo yake pia shuleni, lakini kufuatilia kule mtaani anakocheza. Lakini pia mzazi ana wajibu wa kufuatilia makundi ambayo mtoto wake anacheza nayo, kwa sababu tunaona asilimia kubwa ya watoto wanaharibika.
Mm.
Na hii yote ni uzembe wa wazazi au walezi, kwa sababu mzazi hafuatilii yale makundi ambayo wanacheza nao, kwa sababu kuna watoto wengine wa mitaani, mzazi anamwacha mtoto wake kwenda kujiunga na vikundi ambavyo sio rafiki. Kwa hiyo mwisho wa siku watoto wanaharibika, na ni wajibu wa mzazi kufuatilia kujua mtoto wake anacheza na makundi yepi ili amuokoe asijiingize kwenye hayo makundi hatarishi. Lakini pia mzazi ana wajibu wa kumlea yule mtoto katika misingi bora ya dini. Tunaamini kuwa kwenye imani zetu, mtoto anapozaliwa kama tokea yuko mdogo, akiwa amelelewa kwenye misingi thabiti ya dini, hawezi kuja kuwa baadaye ni mtoto mtukutu au mtoto mkorofi tunasema.
Mm.
Kama mzazi kwa imani yake, kama anaenda kanisani au anaenda msikitini, ana wajibu pale anakotoka nyumbani kwenda kanisani au kwenda msikitini kufuatana na watoto wake au kufuatana na familia yake, ili yule mtoto anapokuwa anakuwa kwenye misingi thabiti ya dini na anakuwa pia na hofu ya Mungu.
Mm.
Maana tunaona watu wengi wanaofanya matukio au watu wengi wanaojikita kwenye vikundi vya uhalifu wanakuwaga hawana hofu ya Mungu. Mtu yeyote mwenye hofu ya Mungu hawezi kufanya vitendo vibaya. Hivyo basi tunataka wazazi au walezi wawalea watoto kwenye misingi bora ya dini, ili mtoto anapokuwa akuwe kwenye misingi thabiti ya dini. Lakini pia huyu mzazi ana haki ya kujua tabia za mtoto wake. Hii inasaidia kurekebisha, kwa sababu kuna wazazi tunaona mtoto wake labda ameshajiingiza tayari kwenye vikundi vya kihalifu au tayari anafanya matendo ambayo sio rafiki. Yule mtoto sisi kama dawati tukija kukaa naye kumuoji, kugundua vile vitendo vyake, inapotokea tunamuita mzazi wake, mzazi wake anakataa. Kama mwingine anakuambia mimi mtoto wangu sio mwizi, au mtoto wangu mimi hafanyi vitendo labda kama kuna maana kuna baadhi ya watoto mpaka wanaingilia watoto wenzao. Lakini mzazi mwingine anakuambia mimi mtoto wangu hafanyi hivyo vitu kabisa. Lakini hii yote ni kwa sababu wazazi au walezi hatujui tabia za watoto wetu. Wazazi tuko bize sana na biashara zetu au tuko bize sana na vikundi vyetu kama vikoba, tunakosa muda wa kufuatilia hizi tabia zetu. Lakini pia wazazi tunatakiwa tutenge muda wa kukaa kuongea na watoto wetu. Hii itasaidia sehemu kubwa sana kujua matatizo na changamoto ambazo wanapitia hawa watoto wetu. Kwa sababu tunaona watoto wengi kwa mfano ambao wanakutana na changamoto labda za kubakwa au kulawitiwa.
Mm.
Mwingine anafanyiwa tukio leo, inakaa hata miezi miwili au mitatu, mzazi yuko ndani, mzazi hajui kitu chochote kuhusiana na yule mtoto.
Mm.
Lakini yote ni sisi wenyewe. Mzazi unatakiwa uwe rafiki na mtoto wako. Mzazi unatakiwa ujenge muda wa kuongea na wale watoto wako katika familia. Unaweza ukatoka kwenye biashara zako au kazini, hata kama umechoka, unaita watoto wako, unafanya kama marafiki, unapiga nao story. Watoto wangu mna shida gani? Au mnataka nini? Au mnafanya hivi? Watoto unakuwa rahisi sana kueleza vile vitu ambavyo wanakutana navyo. Lakini tunaona wazazi wengine, mzazi akifika nyumbani, kila mtoto ndani anakimbilia chumbani, kutokana na yale mazingira mzazi aliyoyatengeneza kwa wale watoto wake.
Mm.
Sasa hapa tunawashauri wazazi wawe karibu sana na watoto, wao wanapata muda wa kuongea na watoto. Lakini mwisho tunasema mzazi, kwa wale watoto wadogo, mzazi atenge muda hata wa kuwafanyia usafi watoto, kama kuwaogesha au kuwafanyia vitu muhimu, kwa sababu kuna baadhi ya watoto kama wanafanyiwa matendo ya ukatili na hawasemi. Lakini we mzazi unapokuja yule mtoto kama unaamua kumuogesha na kumsafisha sehemu mbalimbali za asili, unaweza ukagundua, kwa sababu watoto wanakuwa na maumivu. Ukimgusa tu unakuta labda mtoto unakuta anabana miguu au anafanya hivi, inakuwa ni rahisi we mzazi kugundua hapa kuna changamoto.
Mm.
Pindi utakapomuuliza mwanangu kuna nini, yule mtoto anaweza akakueleza labda mama, huku kuna niuma, huku kunafanya nini. Ukifuatilia utajua ni kitu gani mtoto amekutana nacho.
Labda nikurudishe nyuma kidogo, wamezungumzia kwamba mtoto ni kuanzia miaka 18 kushuka chini.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna watoto ambao wanapata ujauzito akiwa na miaka 12 mpaka 16, 17. Je, hawa mnawasaidia vipi?
Hawa nao tunawasaidia kwa nanili kitengo chetu cha dawati, huwaga tunawaita, na tukishawaita pia tunawaita watu wa ustawi wa jamii, tunakaa nao, tunamfanyia kama counseling, maana tayari yule mtoto anakuwa ameshafanya mambo ambayo hayapo kwenye umri wake. Pia tunajaribu kuulizia labda ni nani ambaye amempa huu ujauzito, tunafuatilia, tukifanikiwa kumkamata na taratibu za kisheria zinafuata.
Hapo ni yule ambaye amempa ujauzito na labda unakuta hajaona. Kuna wengine kabisa unakuta wana huo umri tayari wako kwenye ndoa.
Nao pia sheria ni ile ile tunawachukulia, kwa sababu tuna mtandao mkubwa sana ambao tumeweka kwenye kata zote, lakini pia afisa ustawi wa jamii nao wanatusaidia kwenye hizi issue. Huwaga tunazunguka nao kwenye kata zote, tunawaelimisha na kutambua kutatua hizi changamoto. Tukikuta wale ambao wako kwenye ndoa nao pia kwenye umri ambao sio rafiki, sheria inakataa, nao pia huwaga tunawachukulia hatua.
Mi naitwa Koplovelo, natokea dawati la jinsia na watoto Nsimbo. Karibuni. Nikisema wazazi hapa tunazungumzia baba na mama.
Mm.
Watu wasikae huko, maana kwenye malezi wa baba wengi wanatemu kwamba wajibu mkubwa wa kutunza watoto ni wa mama tu. Hapana, hata wa baba pia na waomba na wao wawajali watoto. Haki za mtoto zipo haki nne za mtoto.
Mm.
Moja, kuna haki ya elimu. Mtoto ana haki ya kupata elimu, aidha mlemavu au sio mlemavu. Maana kuna watoto wengine wanazaliwa wanakuwa ni walemavu, mzazi anasema mi nimpeleke mtoto akiwa mlemavu ataelewa nini? Hapana, na yeye ana haki pia ya kupata elimu. Kwa hiyo wazazi wenzangu, tuwapelekeni watoto. Mama Samia ametoa elimu bure, tusiogope gharama, aidha sekondari, shule ya msingi, watoto ni bure mpaka form 5 na form 6. Tuwajibike kuwapa haki yao ya elimu.
Mm.
Haki ya pili ni haki ya kuabudu. Mtoto ndo Jumamosi kama ni msabato aende kusali, Ijumaa kama ni Muislamu aende kuswali, Mkristu ni siku ya Jumapili.
Mm.
Watoto tusiwanyime haki ya kuabudu. Haki ya kuabudu ni haki ya msingi, na mtoto akileza akakulalamikia kwamba mimi sipati haki yangu ya kuabudu, mama ananikatalia kwa sababu mimi ni mpagani, we usisali. Hapana, tutakushtaki na tutakuchukulia hatua, maana umemnyima haki yake ya msingi. Haki nyingine ni haki ya malazi.
Mm.
Mtoto ana haki ya kupata malazi. Malazi ni nini? Malazi ni chakula, apate chakula, ndo tunasema malazi, anaumwa apelekwe wapi? Hospitali, ni haki yake. Na pia naomba nizungumzie watu tuache imani potofu. Mtoto anapata magonjwa ghafla, unasema a, mimi siwezi peleka mtoto hospitali, nataka nimpeleke kienyeji. Hapana, anza kwanza kwa kumpeleka hospitali. Madaktari ndo wabobezi wa afya nzima, atabaini ni ugonjwa upi mtoto anasumbuliwa. Kwa hiyo naomba niwaambie wazazi wenzangu wa sasa, wale walioko vijijini ndo wana tabia hizo. Kuna mila tofauti tofauti, wapo wengine wanaabudu mila zao za waganga tu.
Mm.
Hapana, tuwapelekeni hospitali ili wapate haki yao ya kutibiwa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.